Na mtazamaji wangu, natumai u mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ndiyo tarehe ambayo idadi kubwa ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa wakisubiri kwa hamu na ghamu. Ila ningependa niweze kukuchezeshea kipande hiki cha video uweze kuona hali halisi iliyokuwa ikijiri nje ya mahakama kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu kesi yake ilikuwa ikiendelezwa huko mahakamani mjini Dar es Salaam. Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, mtazamaji, amini usiamini, siasa za taifa la Tanzania hivi sasa limeweza kuchukua mkondo tofauti kabisa na ule ambao idadi kubwa ya viongozi wa CCM na hata viongozi wa serikali ya awamu ya sita waliweza kutarajia. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa uweze kutusaidia sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hivyo basi mtazamaji wangu, ni vyema iwapo hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like, kwani moja kwa moja kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii, basi YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile muhimu kabisa, itakuwa vyema iwapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kwani hiyo ndiyo njia pekee ambayo utakuwa umeweza kutupa support kwa kile ambacho tunazidi kukifanya siku baada ya siku katika YouTube channel hii.
Chadema wote tufanye hivi. Chadema wote tufanye hivi. Unaiunga mkono mahakama, kuja mahakamani kuunga mkono Tundu Lissu.
Na mtazamaji, kutokana na haki miliki za mtandao wa YouTube itakuwa vigumu ni kuchezesha vipande hivyo vya video kwa urefu, ila mimi hapa nitaweza kujituka jukumu la kukufahamisha ukweli na hali inayozidi kujiri huko mahakamani kipindi na wakati wa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Naam, mtazamaji wangu, amini usiamini, idadi kubwa ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kujitokeza huko mahakamani kwa ajili ya kujumuika na Mheshimiwa Tundu Lissu katika kipindi hiki kigumu. Ila jambo ambalo limeweza kufurahisha wengi ni kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kukifanya, ijapokuwa anafahamu ni nini na ni kipi kinachozidi kumsubiri mbele yake. Haya yote anaamini kwamba yeye ndiye kiongozi mwafaka kwa yeye kuchaguliwa na Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, wengi waliweza kutarajia ya kwamba hakuna yoyote yule ambaye ataweza kumfuata Mheshimiwa Tundu Lissu katika mahakama leo hii, ila imeenda kuwa tofauti kabisa kutokana na umati wa watu wengi waliokuwa wameweza kujitokeza kusimama imara na Mheshimiwa Tundu Lissu katika hatua hii ama kipindi hiki. Vile vile hatua hii imeonekana kumpa tabasamu Mheshimiwa Tundu Lissu akiona ya kwamba hayupo pekee katika kipindi hiki kigumu, bali Watanzania baadhi yao wanazidi kusimama naye ili kumsaidia kufanikisha azma yake ya kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania na hata kuongoza serikali ya awamu ya saba. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hatua hii imeweza kuonyesha jinsi gani ambavyo mabadiliko yanayozidi kusubiriwa kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 siku baada ya siku yanaonekana kuwa lazima yaweze kufanyika ili uchaguzi huu uweze kuaminika, uliweza kuwa uchaguzi huru katika taifa la Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kujaribu bidii yake yote pamoja na mawakili waliokuwa wameweza kusimama naye. Vile vile umati uliokuwa umeweza kujitokeza, mtazamaji wangu, kwa kweli sio jambo rahisi kabisa, hasa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikishuhudiwa siku za hivi karibuni, na hata mbaya kabisa siku ya jana mmoja wa kiongozi mkuu wa chama Chadema aliweza kutekwa, ila Watanzania wengi hawajaweza kuogopa hatua hiyo, bali wameweza kujiunga naye Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya kumsaidia katika wakati huo na kufanikisha azma yake. Vile vile leo hii kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kudai kwamba yote yanayozidi kumkabidhi ama ameweza kushtakiwa kutoka katika serikali ya awamu ya sita, hakuna lolote lile ataweza kulikubali na yuko tayari kwa njia yoyote ile kuendelea kujitetea kutokana na kesi na madai aliyoweza kushtakiwa dhidi yake na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita. Naam, mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba ni kipi ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuamini na yupo imara kukipigania. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba viongozi wakuu wanaozidi kuomba kura za mwaka 2027 kutoka katika serikali ya awamu ya sita haingekuwa vema iwapo angeweza kupewa nafasi hiyo, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu hana imani kabisa, akidai kwamba viongozi wengi walioko katika nafasi hizo za juu wangependa kujinufaisha wao binafsi na sio wao kuingia Ikulu na kuongoza serikali ya awamu ya saba kwa ajili ya kusaidia taifa la Tanzania kuimarika kiuchumi, kusonga mbele na hata Jamhuri ya Tanzania kuwa ya kutolea mfano hata katika mataifa ya East Africa, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuikosoa, hatua ambayo imeweza kusababisha kiongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole na hata Mchungaji Gwajima kusimama imara na kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo hivi karibuni imeonekana kuvutia idadi kubwa wananchi wa Tanzania ambao wanazidi kuchagua kusimama na Mheshimiwa Tundu Lissu, ijapokuwa changamoto hizi zote zinazidi kumkabidhi, hatua ambayo inaonekana hata huenda serikali ya awamu ya sita ikaweza kulazimika kufanikisha baadhi ya maombi aliyoweza kuomba Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kwani hivi sasa ni wakati ambao Mheshimiwa Tundu Lissu hapigani vita hivyo vya kisiasa yeye binafsi, bali hata kuna viongozi kutoka katika mataifa ya kigeni wameweza kuingilia kati ili haki iweze kupatikana kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania waliokuwa wameweza kujitokeza nje ya mahakama wanazidi kuendelea kumsubiri Mheshimiwa Tundu Lissu iwapo leo hii akiwachiwa huru waweze kung'oa nanga rasmi rali zao za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hatua hii imeweza kupendeza wengi na hata chama cha CCM kikiwa na uoga kuandaa rali iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu naye atakuwa akiandaa rali, kwani moja kwa moja ushindi utaweza kupatikana kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Angependa kusimulia aliyoweza kuyapitia, vile vile kuendeleza alichokuwa kikifanya kabla ya kukamatwa kwake. Sasa mtazamaji wangu, itaweza kupendeza mno iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kesi inayozidi kusikilizwa hivi sasa katika Mahakama Kuu huko Dar es Salaam kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile itakuwa vema iwapo wewe hapo utachangia sisi hapa kufanikisha azma yetu ya 100,000 subscribers. Kwa wewe hapo kufanya jambo la busara kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, like, share link zetu. Bye bye until the next video.